Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, hope utakuwa uko fresh sana. Na siku ya leo bana, we got exclusive interview na moja kati ya watu ambao ukiangalia rasta zao wanakuwa wamependeza tu muda wote, kama ambavyo unaweza ukamuona hapo, ametupia nini, jumba limekaa mahala pake, kiatu mwenyewe kimeng'aa ile mbaya sana. Bwana, inakuwaje rasta safi?
Bwana, kama kawaida niko fresh kabisa.
Uko poa kabisa? Hongera sana.
Asante sana.
Huyu ni mtoto wako wa kwanza wa kiume?
Yeah, kwa kiume huyu ndo wa kwanza.
Okay. Furaha yako mimi nataka nifahamu kwanza, yani kwa sababu mtoto wa kiume we all know kwamba ni furaha ya kila mzazi kupata labda mtoto wa kiume akapata pia na mtoto wa kike, na wewe umefanikiwa kupata hivyo. Furaha yako?
Mi furaha yangu nadhani ni kubwa na ndio maana furaha yangu haiwezi kujificha. Furaha yangu mimi kuificha siwezi. Kwa nini nijifiche na nakati nimefurahi? Lazima nifurahi, na ndio maana na posti nafurahia kwa sababu nimefurahia kupata mtoto wa kiume, nimefurahia kupata rafiki yangu ambaye nitamshika mkono, nitamuonesha hichi, nitamuonesha hichi, nitamuonesha hichi. Nimefurahi kumpata Kian kama mdogo wangu marehemu alivyofariki, nimeona kama Mungu amenirudishia tena mdogo wangu. Kwa hiyo Kian ni mwanangu ambaye wa kiume wa kwanza, nampenda sana.
Okay, jina tuanzie hapo kwanza kwenye jina Kian. Jina limekaa kidogo kama kizungu sana hivi, ilikuwaje kwenye kulitafuta ama mmekubaliana wewe na mzazi mwenzio?
Unajua ni majina haya yanakuwa na maana. Yaani kama ni Kian maana yake ni mfalme. Kwa hiyo
Kwa lugha ya wapi? Kwa lugha ya wapi ambayo imesema?
Lugha nyingi tunatumika takriban kama lugha 20 au 30 hivi zinafika. Kwa maana Kian ni ufalme. Ni mfalme, na kuna wengine wanaichukulia prince, umeona? Yaani hivyo, umeona? Kwa hiyo mimi nimempa ni jina la Kian kwa sababu ni mfalme. Yule mimi ni kwangu ni mfalme. Umeona? Kwa hiyo mimi nitamlea kama ni mfalme yani.
Okay.
Yeah.
Tumezoea watoto wengi wa mastaa pale ambapo wanazaliwa tu basi wanapata ma endorsement ya kutangaza mabiashara na vitu kama hivyo. Vipi kwa Kian, tayari washaanza kusogea mezani?
Wapo ambao wamenicheki, umeona? Na nawaambia mapema sana, labda tusubiri ni kwenye 40, lakini tupo kwenye mazungumzo na baadhi ya kampuni na baadhi ya maduka ambayo yamenicheki. Na pia bado sijasema kwamba nimefika mwisho, bado na wahitaji wengine wengi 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 wanitafuta ili nijue namchagua yupi, nafanya naye yupi, ananipa package nzuri, tunaenda vizuri, tunaenda sawa hivyo.
Page yake sasa hivi na nani ambaye anairun?
Page yake na Iran mimi mwenyewe.
Hatujamuona bado mpaka sasa hivi mtoto, lakini wewe nafahamu baba utakuwa tayari ushamuona, na ukiangalia kabisa unaona huyu mtoto kafuata kwa mama yake ama amekuzaa wewe mwenyewe kabisa.
Mimi bwana, kwa sababu ni mtoto ni bado ni mdogo na watoto wanakuwa wanabadilika badilika. Lakini mimi najijua tu nina damu kali, kwa hiyo subini, hamtaamini mtakachokiona.
Okay. Na watu ambao labda umeshaenda tayari mmewaruhusu labda kumuona mtoto au ni ndugu tu wachache?
No, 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 no. Sasa hivi haiwezi kuruhusiwa ni kuonana na mtu yote. Sababu tuna makorona, tuna nini, kwa hiyo tunajaribu kuweka vitu kwanza. Mtoto pia ni mdogo, umeona? Watu wengine wana husda, mikono yao mibaya, unajua. Kwa hiyo sio ni kila mtu anaenda kumuona, na ndugu na familia ndio tunakuwa tuna base kumuona.
Na hapo kwenye husda sasa ni kama umewasurprise sana watu. Huyu mama yake Kian tangu ana ujauzito watu hawakuona mpaka sasa hivi anakuja kujifungua tu ukamposti na ukuweza kumshukuru. Ilikuwaje kwanza mpaka ukamficha siku zote hizo?
Mama Kian ni binti ambaye asopenda mambo ya mitandao, na ndio maana niliweza kukaa naye kipindi chote. Ni binti ambaye msikivu, binti ambaye ana upendo wa ukweli sana, ni binti ambaye mpole, mtaratibu, yani si nimpe sifa gani, lakini sifa zote ambazo ninazompa naona bado hazitoshi. Natamani kumpa sifa nyingine zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza, kwa sababu yeye mwenyewe sio mtu wa show off, mtu wa kutulia nyumbani. Tumelea mimba, tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ametujalia mtoto wetu Kian, na sasa hivi tupo kwenye mapambano ya malezi, tunashukuru Mungu.
Na vipi sasa kwa upande labda wa familia yake, ni tajiri kama kule ambapo tulikuwa mwanzo ama ni vipi?
Unajua vitu vinakuwa gani vipo tu. Umeona? Ukisema tajiri au maskini haisaidii chochote. Umeona? Ili mradi tu nyinyi wenyewe nyinyi mmependana, familia zimeridhia, nyinyi wenyewe mna mapenzi ya ukweli, vitu vingine hivyo ni majaliwa tu mzee wangu. Kwa sababu wewe ni ukuzaliwa na hela, hela ni umezikuta duniani. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukazipata na ukazikosa.
Okay, mdogo wake Taraji tayari ameshaenda kumwangalia mdogo wake?
Mimi mwenyewe Taraji yani sijamuona. Semaje kana kumuona mdogo wake?
Hujamuona Taraji muda gani?
Na kama miezi 4 5 hivi sijamuona Taraji.
Kwa nini?
Vitu hivyo vinavyoendelea tu Vyangu nadhani labda tukikosana mimi na mwenzangu ndo nashindwa ni kumuona ni mtoto, lakini tukiwa ni bia mimi na mwenzangu muda wote nakuwa naye mtoto.
I mean, sasa nyinyi hamkuweka utaratibu I mean, labda wa kisheria kwamba baada ya muda gani ambapo unatakiwa kuwa na mtoto wako ama unakaa naye kwa muda gani?
Ni utaratibu lazima wapange baba na mama. Sasa kama ni mmoja anakuwa hayuko tayari, hapo ni zoezi linakuwa ni gumu kidogo. Mimi niko tayari, mwenzangu hayuko tayari.
I mean, Esma yeye ndo hataki.
Anakuwa yuko tayari labda ni kipindi ambacho mimi niko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni lazima ni sometime hata nitake nikurudi ili mradi ni kwa mwanangu tu. Huko nyuma.
Kwa hiyo yeye anakuwa anafanya hivyo ili uwe na mtoto wake.
Ni sometime naweza nikasema hivyo, nilikuwa natamani nikurudi ili niwe karibu na mtoto wangu pia. Ya, kwa hiyo hata hivyo nampenda sana Taraji, nampenda sana Kiani. Wale wote watoto wangu na wote ni damu yangu. Hata kama ni sasa hivi sitomuona Taraji, lakini Taraji atakuwa mkubwa, atajua baba kama nikiwa hai, nikiwa nimekufa, atakutana na memory nyingi, ataingia YouTube, ataona mambo mengi, atajua makosa alikuwa ya kwangu au makosa alikuwa nani. Sasa msingi tumuombe Mungu tu anikuzie binti yangu kwenye maadili mema. Yeah.
Sasa wewe unadhani kwa nini Esma anafanya hivi na haujafikiria labda kwenda mbali zaidi kwenye sheria zaidi?
Nishaendaga lakini nimeona sikusikilizwa kiivo, labda ni mwenzangu alivyoenda yale kidogo nguvu alitumia. Kwa hiyo mimi nimeamua masuala hayo kumwachia Mungu. Mtoto atakuwa ya hata mtu anapoongea kwamba nisimhudumie, sasa namhudumia kwa njia gani? Sina njia ya kumhudumia kwa sababu wote mhudumia ni mtoto ambaye umuone. Kwa mfano sawa, ni mtoto wangu, mtu anataka nimhudumie, lakini kumuona hataki. Wewe ulisikia wapi?
Mwanzo nyinyi kwenye utaratibu wa wewe labda kutoa pesa ya malezi, mlipanga ni kiasi gani ambacho ulikuwa unatoa?
Tukakeana kiasi. Mwanzo tulikuwa ndani tunaishi wote pamoja na mtoto wetu akaepo yuko ndani, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo sababu ya mimi kuto kumuona mtoto ni sababu tulipoachana. Yaani hiyo ndio sababu.
Sasa inakuwaje sasa hivi Peti, mtoto anakuwa mbali na wewe na wewe sasa unaona kama sheria haijafuata mkondo wake, bado hauendelei kusisitiza tu kwenda kwenye sheria?
Ni sheria nishaenda hadi dawati, nishashtaki, nishaitwa na wao wakaitwa. Walivyoitwa mimi nilikuwa niko safari South Africa, nimerudi nimeulizia issue ya dawati, mara kesho, mara kesho kutwa, mara kesho, mara kesho kutwa. Nimeona bwana labda Mungu ndo kanipangia hivyo, mimi nisimlee mtoto wangu wa kike, nimlee wa kiume, ndio maana naendelea kumlea wa kiume.
Hivi vijembe ambavyo umekuwa kama ukivitupia tupia kwa Esma inavyosemekana, watu wakiangalia wanaona kabisa bwana huyu Peti atakuwa anafanya hivi ili kumkomoa Esma tu. Unadhani ni kwa nini unafanya hivi?
Mimi sijatupa vijembe, yule ni mzazi mwenzangu na mheshimu sana. Sijatupa kijembe chochote, bali nimeonesha furaha yangu.
Kuna comment moja ulijibu ya Romy Jones kama sikosei, alikwambia kwa nini msingekaa na shemu wangu wa zamani tu mkayamaliza mkalea mtoto?
Yaani
I mean, yani, kwa nini msingekaa na shemu wangu wa zamani yule, mkamalizana mkalea mtoto? Alafu ukaja ukaijibu chini.
ndi comment ile comment wapi?
Nadhani kwenye moja kati ya posti zako, alafu ukaja ukajibu pale chini kwamba kitu kama huko hali imekuwaje, ni kama ukacheka alafu,
Yani ile ni Romy. Mimi na Romy ujue tuna utani sana. Umeona? Na mara kibao na comment mimi namkomentia, umeona? Ali comment sio ni kitu gani? Na mimi nika alisema tulee mtoto. Nikamwambia mimi sio ninanyonyesha bro. Vipi? Kwema nyumbani? Yaani nimemuuliza kwema nyumbani. Sio tatizo mimi kumuuliza ni kwema. Mara kibao namuulizaga vipi hali ya nyumbani?
lakini sasa watu wanatafsiri pengine kama ulivyocheka pale, hehe, kwema huko, yani ni kama
Sasa watu hao wanatafsiri hivyo, si ndio watu wanafuatilia ni vitu vya watu sana. Wao wanafuatilia ni vitu na ndio maana wanatafsiri. Kila ni kitu unachokifanya, kila mtu anatafsiri anavyojua yeye. Huyu anatafsiri hivi, huyu anatafsiri hivi, huyu anatafsiri hivi. Unajua? Kwa hiyo ni ngumu sana kwa kweli.
wewe unadhani kuna watu ambao wako behind labda ndo wanamsisitiza Esma afanye hayo yote?
Mimi sijui. Alafu mimi mara nyingi yani kama ni sasa hivi ni story naweza kumzungumzia mtu ambaye hayuko kwenye cycle yangu sipendi. Kwa hiyo yeye kama sijui watu wanamshawishi kama nini, mimi sijui.
Ni mzazi mwenzio lakini. Okay.
Cha muhimu ni uzima.
Tumzungumzie Dodo sasa. Umeona kama inaonekana ni mtu ambaye unampenda sana, na nimeona hata mara ya mwisho hapa umeposti picha ukiwa uko unafanya interview na ukasema kwamba bana, punguza kidogo manjumati bana, nanenepa sana.
Mzee, tunaona hadi kitambi kinanitoka rafiki yangu namna hii, natoka na kitambi. Mimi nilikuwa na kitambi mwanzo, nilikuwa sina kitambi.
Anajua sana kupika.
Of course. Hatari.
Ni vitu gani ambavyo anakupikiaga sana?
Bala chapati rosti nini? Wali nyama, marage, wali samaki.
Samaki, ugali, mboga za majani, yani pochopocho zote mtoto yuko vizuri yule.
Na vipi sasa kuhusu mambo mengine, tuachilie mbali hayo mapochopocho na vitu vingine?
Yaani nakwambia full package.
Yaani umechukua kitu self container.
Yeah, so unajua una kila kitu pale, full package. Nashukuru Mungu ndio mtu niliobarikiwa.
Sasa mmeshafunga ndoa labda kisirisiri ama
Tupo kwenye process very soon.
familia inakufahamu?
Kabisa 100%.
Una bahati sana mzee.
Bahati wapi mzee, ukitaka nikuoa kwani utakataliwa? Huwezi kukataliwa, naye kaa vipi utafuta mtu atakaye kumuoa, sio tatizo.
Mlikutana wapi? Mtoto mzuri sana yule.
Yule tulikutana tu humu humu, tulikutana.
Mjini mjini.
Sijatafutiwa na mtu, ni mimi mwenyewe nilimuibua tu nikamuona mtoto mkali, anastahili kuwekwa ndani na ana heshima, msikivu, msikivu 100%.
Umesisitiza hapo.
Yaani 100% msikivu, sijawahi kuona. Kiukweli nampa sifa mwanamke wangu. Yaani naomba Mungu anilindie tu yani.
Okay.
Yeah.
Sasa tuseme labda Petimani sasa hivi ratiba zako za kutoka labda nyumbani na kurudi zimebadilika kwa sababu ya mtoto, unasema mambo mazuri.
Ratiba zimebadilika muda mrefu sana. Wewe mwenyewe unaona sisi watu wa kujichanganya siku hizi. Tangia nalea mimba ratiba zangu zilibadilika. Nikitoka ofisini kwangu rasta safi, nitaenda zangu gym, nikitoka gym narudi zangu nyumbani straight, sipiti kokote.
Lakini watu wanasema bwana mtoto amemchangamsha sana Petimani. Sasa apokonywe hiyo simu bwana, unajua anaposti vitu vingine ambavyo
Ndio maana nilikwambia ni mwanzo mimi siwezi nikaficha ni furaha yangu. Ni kila mtu anafurahi kwa kitu ambacho labda amekifanya au kimemtokea. Kila mtu anaweza ni kufurahi. Umeona? Na ndio maana utafurahi hivi, wewe utafurahi hivi, mwingine atafurahi hivi. Na mimi yani huyo mtoto ndo furaha yangu. Yaani pale sina furaha yangu nyingine zaidi ya mtoto na mama yake. Yaani wewe ndo furaha yangu. Na Dodo ni mwanamke ambaye nimeishi naye kama mwaka mmoja na miezi 7. Lakini ndani ya mwaka mmoja tulipitia vitu vingi sana, misiba ya mama, msiba mdogo wangu, wote alishirikiana na mimi. Unajua ni ngumu sana kwa mwanamke kwenda kumuuguza mama yako labda hivyo hospitali asubuhi, kumpelekea chakula, wachache sana wanaweza kufanya hivyo, kumuogesha, wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kwa hilo nyimbo ya Alikiba na Rude Boy.
Saluti.
Yeah.
Sasa kama hivyo ambavyo unasema alikuwa ni mtu ambaye yupo karibu na familia yako na nini, wao wenyewe wamempokeaje ama wewe wanakuambiaje kuhusiana naye?
Ni kwa Dodo ana shida kwetu kabisa. Ana shida ni kuanzia ni kwa marehemu mama yangu pia alinisihi sana, aliniambia Peti usije ukamwacha mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi nafuata maamuzi ya mama yangu ananiambia, kwa sababu nampenda sana marehemu mama yangu, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kwa hivi ambavyo mmechangamka, mimi nadhani kuna mtoto mwingine anakuja soon.
Mzee mimi nitachelewesha sasa ili iweje? Tunajenga familia, kwa hiyo lazima ongezeke wawe wengi, familia nayo iwe kubwa.
Kwa mtoto wako sasa Taraji, ni kipi ambacho unajua hizi interview ni memory eh?
Yeah.
Ni kipi ambacho sasa unataka kumwambia pengine labda kuhusiana na mama yake kama hivyo ambavyo anakuwa anamkatalia yeye kuja kwako na nini?
Taraji ni mdogo sana lakini anajua vitu vingi sana. Yeye mwenyewe ni kwanza anajua ni kwamba mimi nakatazwa ni kumuona yeye. Yaani hilo analijua. Na ndio maana Taraji akikutana na mtu yote, anakutanaga na kina Stukizi nani, kina Stukizi ananiambia bwana Taraji kaniambia bwana kamfuate Stukizi, labda ananiambia unamjua babangu Petimani, mpigie simu, unajua vitu kama hivyo, unajua. Lakini mimi Taraji ni mwanangu, damu yangu, nampenda sana. Sijashindwa kumhudumia, ila mazingira ambayo niliwekewa kumhudumia ni mazingira magumu ya kimateso vibaya mno, umeona? Kwa hiyo nampenda mtoto wangu, naye mwenyewe anajua kama nampenda kwa sababu ndo best girl.
Ushae labda kupeleka vitu alafu vikakataliwa hapo ukakuta labda mtoto havitumii.
Virudi vitu ni kawaida, virudi mimi nikakandamiza. Tafanya nini sasa?
Ulipeleka mamisosi? Sasa inakuwaje wanashindwa hata wanahisi labda kuna vitu utakuwa unamwekea mtoto ama ni vipi?
Mimi kiukweli hata sielewi na sipendi ni kuvizungumzia hivyo vitu kwa sababu nishavizungumzia sana, naona kama vitanichanganya tu. Mimi sasa hivi nimebezi ni kwenye nikulea. Taraji ni mtoto wangu, atakuwa mkubwa, atajua kila kitu, atajua kama mimi nina makosa yangu, nitayapokea, lakini sidhani kama Taraji anaweza nikukua afu asinitafute babake. Hiyo never, haiwezekani sana yani.
Itakuwa ngumu sana. Sasa kwa hivi ambavyo mnaishi kweli, unafikiri mtoto anaweza labda akakumbuka sana, anaweza akalishwa sumu zaidi akaona kwamba da baba naye alinikataa tu?
Sumu za kawaida tu atalishwa, lakini yeye akiingia YouTube ni yake, akiaona YouTube alifanywa babake, sidhani kama ni sumu zitamuingia. Na unajua watu wa kike wanavyopenda baba zao. Kwa hiyo mimi sina tatizo juu ya hilo.
Okay, mi bwana nishukuru sana kwa time yako. Of course nadhani tukipata time tena siku nyingine tunaweza tukapiga na wewe story.
Asante sana mwanangu.
Sawa bana, mimi naitwa Amirado. Hii ni exclusive interview ambayo ulikuwa unaitazama kutokea Rick Media. Tulikuwa na Petty Money wa kuache na behind the camera director Mo. Hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.